Bro, pita kwa huku utagonga watu.
Breki za kazi gani? Mbona hadithi nyingi? Usiniongeleshe, nimefocus na barabara. Na nijua kabisa bado lena, afu unanishikisha mawili, likiniponyoka gari una hela za matibabu eti.
Mbona brother mbishi? Sasa mimi nani mwalimu?
Na mimi na nani dereva? Yaani umeniambia ninyooke na nyooka, unaniambia nisikatekate kona. Barabara nyeupe kabisa napiga zigizaga unalalamika. Watu wanaona kabisa uko nje tumeandika helo, maana yake lena. Haya, huyo anayesogeza pua karibu na gari anataka mengine. Au una hela ya kula. Au tujigongeshe watulipe. Nyie sio aga mnalipwa mkigongwa.
Oya, kauli gani hizo babu? Nani alipo akigongwa? Nyosha maelezo, gari ya kampuni sio ya kwangu. Tuendelee bwana. Maliza muda wako, unasumbua sana.
Nakupenda.
Sasa mwashe ndeketa nini? Kuna kona hapo?
Nilitaka kuwasha weipa nifutefute vumbi, kumbe ni miwani yangu ndo ina ukungu. Alafu muwe mnafunga booster. Unanifundisha gari huku nakula ngoma. Gari lina breki mbili, we breki kwako ya kazi gani? Yaani mimi njitoe mwanga wewe nizuie.
Brother, endesha gari tufike tunakoenda. We mziki wa nini? Mtu mwenyewe wiki tatu uongezeki kitu. Kila siku unaendesha kama jana. Ah, ndo shida ya kufundisha wazee. Wataka ujue gari afu ufanyeje? Badala familia ikuhudumie.
Unaniita mimi mzee alafu ndo dereva. Tena dereva ambaye ni robo sijakamilika. Mimi na gari lenu nani mzee? Nje kama lifriji la mtumba. Ya unaniita ngoja niendeshe huko nimefumba macho. Sijali kifo, tukipinduka nina cha kujibu, ngoja. Niangalizie kona. Niambie tu talimekaribia wapi au bado? Si unajua macho yangu ya uzee. Umekanyaga breki ya nini? Wewe ndo unaendesha.
Hebu shuka uje huku.
Michezo hiyo, anza wewe kushuka. Nikishuka ukiondoa, ukibadilisha ukaja kwenye mwendesho ukaondoa gari. Shuka nije huko ndo nishuke ushuke.
Ah. Da. Ah. Ah, shuka huko. Wewe mzee. Wewe mzee.
Baadaye mjukuu wangu.
A few moments later.
Asante kaka jamani, umenipa lift hivi. Nyie mnafundisha mtu gari kwa shilingi ngapi?
Kwani una hela hapo?
Ndio, ila nilitaka kujua bei kwanza ili nijipange. Natamani kujua jamani kuendesha magari kwa sababu mashoga zangu wana magari yao. Kuna muda tunaenda klabu, wanalewa, wanakosa hata kuwaendesha.
Kumbe wataka kujua gari ili uendeshe makahaba.
Ah, wale ni mashoga zangu, mimi sio makahaba.
Nilielewa vibaya. Sasa mimi nipe teni tu. Maana hapa naenda ofisini nikufundishe mpaka ujue. Utachukua namba, nitakuwa nikiwa narudi ofisini nakufundisha. Kwa hiyo naomba teni.
Tafute uwanja.
Uwanja wa nini? La, gari ni rahisi humu humu barabarani. Ngoja, ile gari lina breki mbili, usijali. Ngoja, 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 ngoja moja, ngoja. Haya, shuka haraka, njoo huku, hapa ni mataa.
Taa zimewaka, naondokaje?
Nimekukanyagia breki, shusha hicho kigingi, eti kigingi, shusha hicho kirungu kwenye D. Kipeleke hapo hapo safari. Haya, safari na mziki. Zingatia tu kona. Na kugonga wewe, endesha breki, nitapiga mimi.
A few moments later.
Mhudumu, naomba nibadilishiwe meza.
Si ukae hapo hapo, wataka kubadilisha viti kama ulivyozoea kubadilisha wanaume.
Yombo, sitaki kuongea na wewe, nina mtu wangu nimeolewa.
Nani wa huko wewe Nyamburugembe, umeolewa umewekwa bondi. Na aliyekuoa hajui kama kizazi chako kimeshaprintiwa. Akijua atakuacha kwa ile round about.
Kuna nini hapa? Mbona mzozo?
Huyo demu hapa anataka kiti ndio nilikuwa namuelekeza.
Huyo sio dem brother, ni mke wangu.
Kumbe wewe ndo mme wa Kiveronica. Makubwa, ng'ombe kamla chatu.
Mke wangu namjua huyo?
Ah, hapana, simjui, namjua, yani jina langu alijua. Ni mzee tu alikuwa anahitaji msaada.
Msaada wa nini? Na meno matatu unataka unisaidie kutafuna? Uliondoka mtaa mzima umewaaminisha mimi mchawi. Nishakulogea wazazi wako. Sasa na mimi nataka mmeo akujue kiundani kupitia mimi. Mimi ndio kioo cha jamii ya makahaba duniani. Ngoja nisimame.
Unaongeaje hivyo na mke wangu mbele yangu? Unajua mimi ni nani?
Sina shida wala muda ukaa kujua we ni nani. Uwe mume, uwe shemeji, uwe kaka. Hata kama ungekuwa kaka yake nisingeamini. Nishamfuma na kaka yake wamelala bila nguo, ila sio kaka wewe. Sasa najua hapo ulipo upo mkiani. Hauna unarusha rusha tu, haujui kichwa kiko wapi. Sasa acha nikuelekeze kichwa kiko wapi. Huyo binti Kigoda, mapumziko ya wanyonge, mama huruma, peana peana, mimi nilikuwa mtu wake. Jina yake ni Suzana Pasiko. Veronica jina la kutafutia ugali. Adanga masaa 24, hana masaa ya kupumzika. Wewe sijui umeenda kuokotana wapi? Wote mlikuwa sijui wakeshaji. Nimekaa naye miezi 6 ndio nikajua kila kitu chake. Labda nikupe vitu vya undani ujue kama ni ukweli au ni uongo. Naanza na chumbani, analala mdomo wazi, udenda unamtoka kwa kasi kama kaala kichwa chini miguu juu, kukoroma saka mama yao vyula, usiku bila feni hamlali, kujamba kila saa moja abadili gia, mzipo lala na feni mmekufa. Na alivyo na utumbo mbovu jamani, magonjwa ya shamla utumbo, na sijui kama utumbo wake unasaga chakula. Tukiingia jikoni sasa, ajui kupika hata supu ya mende. Ugali ukipikwa unakunywa mboga na ugali kwa pamoja. Akiingia kuoga sasa anamaliza nusu saa nzima mpaka masaa 2, kumbe UTI zimeshaingia na marafiki wengi. Ana viroboto vya udangaji huyo.
Yombo.
Dovi au kilakala, ulijua nitakausha? Acha niendelee. Kwa jua gani nikaushe sasa hivi? Jua kila ukifumbua macho umeona mvua. Acha niendelee.
Baby, mwache endelee.
Sikieni na hii chapati ya ukwaju. Yaani bado endelea kumuita baby. Tayari ameshakuloga hii Mungu wangu jamani, hii chui inazidi kula mbuzi za duniani. Utashiba lini? Mimi nilikuwa mtu wake sio 320 na sijui wewe kipala mng'ao mmejuana lini sijui. Wewe umeenda kuweka hili limabano ndani. Haujui ndani kuna nini? Humo ndani hili ni bwana afya. Tunabeba tu wanaume, haina hata sehemu ya kuwapeleka. Jamani, jamani, watu wasubiri kuona mfano wa shetani kumbe upo.
Basi brother, natosha. Mimi najua kama ni malaya na ameshabadilika na ndio maana nimemuoa.
Muwanga huyo hajaacha. Hata mimi unanipiga.
Haya, nimekupiga tena.
Yombo, mume wangu ni mwanajeshi na hii ni hoteli yake.
Mume wetu ni mwanajeshi. Mbona hukuniambia mapema?
Inatakiwa ufundishwe jinsi ya kuongea na wake za watu.
Hivyo vibao vinatosha. Vimeshanifunza na wajua mnavyopiga utaniua.
Na wewe ingia ndani, tunabaki wanaume tunaongea.
Shogangu usiondoke, mume wetu ataniua.
Twende hivi.
A few moments later.
Bulaza, tunaelekea wapi?
Wewe relax bwana, mimi nakupeleka kwetu kapaone.
Jamani. Kwenye vitu vya hivi Israeli hakuaga mbali hata asogelei watu wake. Angekuja hapa tungeingia mkataba akanichukua lo. Kuliko hicho kipigo kama nakiona. Veronica wewe umeniua.